Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Stori kubwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na ndoa ya Gamondi na Yanga. Hatimaye bwana imevunjika mchana huu wa leo. Mbele yangu hapa nipo na mzee wa Shushu Hamis Kabwe, mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, akitokea ITV. Mzee wa Shushu, habari yako?
Habari yangu nzuri Mwanaisha Lukali. Ujue nimeshtuka, eh? Yaani nimeshtuka sana kiukweli. Kwa sababu ni habari ambazo kiukweli sikuzitegemea. Sikuzitegemea kwa sababu nilikuwa sioni lini Gamondi anaondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Nilikuwa sioni. Lakini kwa hii taarifa ya leo nilizipata mimi, na ndio maana kwenye peji yangu ya Hamisi Kabwe Sports niliposti kuhusiana na Gamondi kuondoka siku kama 15 zilizopita nyuma. Nakumbuka baadhi ya mashabiki wa Young Africans walikuja wakanitukana, umeona, lakini taarifa mimi nilikuwa nazo. Lakini ukiacha hivyo, kabla ya hivyo pia, kabla ya kufanyika kikao ambacho kilifanyika Gymkhana, maana wanahabari wengi waliambiwa waende Gymkhana kwenda kumwangalia na ndi kocha ya Gamondi kwamba anaendelea na kikosi cha Young Africans kupitia afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe, ambaye kiuhalisia na yeye ilipaswa ajiuzuru. Ni basi tu tuishie tu hapo, lakini kiuhalisia kwa namna ambavyo Ally Kamwe anafanya kazi zake kwenye kama afisa habari wa Young Africans, sidhani kama anafanya kiuweledi binafsi yangu mimi, lakini hii ni binafsi yangu mimi, kwa sababu yeye ni mwanahabari mwenzetu. Tunapohitaji habari kutoka kwake tunapaswa tuipate ikiwa imekamilika. Lakini yeye kuingia kwenye issue za kishabiki akawa anazungumza kama shabiki kuliko afisa habari ambaye ni professional, kwa mimi nafikiri hatutendei haki sisi wanahabari. Baada ya kuzitoa zile taarifa, sisi wachambuzi na wanahabari wengi, tetezi za kwamba Gamondi anaondoka kwenye kikosi cha Young Africans, matusi yalikuwa ni mengi sana, yaliongelewa maneno mengi kiasi ambacho ikafikia hatua ukikutana na shabiki wa Yanga na kuona kama vile wewe ni snitch hivi, sio vizuri. Lakini baada ya kikao kile na kuamuliwa kwamba Gamondi anapaswa kuendelea kubaki kwenye kikosi cha Young Africans, ila kwa masharti fulani fulani, ikiwemo sharti la kwamba sio tu kuhama uwanja, sharti ambalo alilopewa Gamondi na Young Africans ni kufanya kazi bila kocha wake msaidizi Musa Ndao.
Kuhama uwanja.
Ndicho ambacho mimi nilikuwa nakifahamu. Sijui tunaelewana vizuri.
Nakuelewa mzee wa Shushu, za ndani hizi.
Kitu ambacho Gamondi hakukubaliana nacho wala hakukikataa. Jina liloletewa mezani lilikuwa ni jina la Abdul Hamid Mwalimu. Alilikubali kwa sababu anamfahamu, lakini hakukubali kuwa sehemu ya kwamba yeye ndio awe msaidizi. Inawezekana akawa atajiunga kwenye benchi la ufundi, lakini alimtaka bado Musa Ndao kuendelea kubaki kuwa kama kocha msaidizi. Hapo ndio kulikuwa kuna mkanganyiko, kitu ambacho Young Africans walikuwa wakiangalia trending ya matokeo yao, wamekuwa hawapati matokeo vizuri, lakini kumekuwa kuna shutuma nyingi sana za nje ya uwanja, ikiwemo Gamondi kuachia uhuru sana wachezaji wa Young Africans. Wachezaji wa Young Africans wamekuwa wanaachiwa uhuru baada labda ya siku mbili, siku ngapi ndio wanaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa. Unakuta wachezaji wengine wanakula bata, umeona, kiasi ambacho ni ngumu kuwa manage wachezaji wa Kiafrika. Unakuta watu wako kidimbu wanajiachia, alafu mechi labda bado siku mbili. Sometimes mtu training anafanya akiwa na hangover, hafanyi training vizuri. Ile hali ilikuwa inawakasirisha viongozi wa Young Africans.
Ndio.
Walijaribu kuwa wanamwambia, lakini Gamondi ni mtu ambaye ana misimamo. Aliamini kwenye kile ambacho anachokisimamia. Sio vizuri.
Ndio.
Lakini ukiacha hivyo pia ni tabia ya ukorofi. Gamondi amekuwa nje ya uwanja ni mkorofi. Hizo ni tabia ambazo mwisho wa siku zilikuwa zimewakasirisha baadhi ya viongozi wa Young Africans. Walikuwa wanamtafutia tu sababu ni wapi ambapo wanaweza kufanya nini wakamuondosha. Performance ya Young Africans ku drop. Wewe mimi na wewe tushakutana mara kadhaa nakwambia Young Africans wameshuka standards.
Standard.
Sio vizuri. Ni kitu ambacho ulikuwa ukiwauliza viongozi, hasa msemaji wa Young Africans na baadhi ya mashabiki walikuwa wanakataa. Na walikuwa wanaweza kukutukana hata na ndi matusi. Walikuwa wanaweza kukupiga pia. Sio vizuri.
Ndio.
Lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda, tulikuwa tunaona hili linakuja, na baada ya kipigo cha Tabora na Azam FC, nafikiri pale ndio viongozi walipopata advantage. Sasa hapa ndio tunafanya nini?
Tunamwajibisha na ndi bwana Gamondi.
Kabwe, Young Africans wanaelekea katika michezo yao ya kimataifa baada ya break ya timu zetu za taifa. Kwa hiki ambacho wamekifanya hivi sasa kina athari ya moja kwa moja kuelekea katika michuano ile ya kimataifa. Mwalimu mpya anakuja na inasemekana Maureen huenda akaingia ndani ya Young Africans pamoja na yule kocha kutokea Algeria, FC Constantine nadhani.
Ya FC Constantine. Kheireddine Madou.
Ndio.
Nani?
Kheireddine Madou.
Yeah, Madu. Mwamba kabisa. Ana bingwa uju, ni bingwa yule wa CAF Champions. Ana ubingwa yule. Yuko Constantine. Ni kweli Young Africans wanaelekea kwenye mchezo mgumu. Timing mbovu. Kumfukuza kocha kipindi hichi, timing yao ni mbovu. Na nilikuwa sitegemei. Kama kuna kitu ambacho Young Africans wamekifanya, hususan uongozi wa Young Africans, kibaya zaidi ni kumfukuza kocha Gamondi kipindi hichi. Timing ni mbaya. Wakifanikiwa wataonekana ni magenius, lakini wakifeli wataonekana ni mambumbumbu kupitiliza. Sijui umeelewa vizuri eh? Kupoteza mechi mbili mfululizo na Azam FC na Tabora United sio sababu za kumwajibisha Gamondi. Hainiingia akilini hata kidogo. Na ukizingatia Gamondi alikuwa na sababu za msingi za yeye kufungwa ile mechi. Moja, mabeki muhimu kwenye kikosi cha Young Africans, Ibrahim Abdullah Bacca, Dickson Job walikuwa hawapo kwenye ule mchezo. Atola kosi yao ni majeruhi. Sijui vizuri. Baadhi ya washambuliaji ambao wameingizwa kwenye kikosi cha Young Africans wana struggle kupata form. Njoo kwenye eneo la midfielder. Mudathir Yahya kwa ubora alokuwa nao msimu uliopita alikuwa anafunga sana, alikuwa anacheza kama third man run. Yaani kuna muda Gamondi alikuwa akicheza na 4-2-3-1, alikuwa anamtumia na ndi Mudathir Yahya kama spare man. Anaingia zaidi kwenye box la mpinzani kwenye half space. Ilikuwa ni rahisi sana kuweza kutumia nafasi ambayo muda mwingi sana baadhi ya mabeki walikuwa wanatoka kwenda kuwafuata mawinga ama washambuliaji. Lakini msimu huu ulikuwa ulioni hilo. Njoo kwenye umri wa Khalid Aucho. Khalid Aucho umri wake umekuwa ni mkubwa. Ukiangalia kwenye eneo la kiufundi, kama ukitathmini Yanga kiufundi, kwa mtu ambaye anaangalia kwa jicho la kawaida hawezi kuona. Gamondi ilikuwa inambidi wakati anafanya build up aanze kutumia mabeki watatu nyuma, alafu Max Nzengeli badala ya kutokea wide zaidi alikuwa anaingia katikati kutengeneza numeric advantage ili kupata balance ya timu, kwa sababu Khalid Aucho kuna muda ni mzito kurudi kuja kufanya nini, kuja kushambulia, kwa sababu Young Africans muda mwingi wana possess football. Kwa hiyo Young Africans wanakuwa kwenye hatari zaidi wakiwa wao na mpira, kwa sababu watu wengi wanawasubiria kwenye nini, kwenye counter attack. Si bora vizuri. Kwa hiyo inahitaji wachezaji ambao wana speed, wana uwezo wa kutengeneza hiyo balance kwenye eneo la kiungo na ulinzi ili kuja kuzuia maafa kwenye lango lao. Sasa Khalid Aucho msimu huu ukiangalia amedrop hiyo form. Umeelewa vizuri? Ni mzuri kwenye kupiga pasi, ana uwezo mkubwa sana wa kunandiwa kutuliza timu kama holding, lakini sio mzuri kwenye ukabaji. Na ndio maana kwenye mechi ya Tabora United lawama zilienda kwa Gamondi kwa sababu alimrudisha Khalid Aucho kucheza kwenye eneo la backline akijua fika kwamba uwezo wa Khalid Aucho kwenye kuzuia, kufanya cover kwenye eneo kubwa ni uongo, tunakuwa tunadanganyana, ni wa kawaida. Sio kama vile Nandi Jobu, sio kama vile Baka. Mwangalie Ibrahim Bacca, Shadrack Boka ama Nickson Kibabage huwa wanapenda sana kunandi ku overlap. Baka huwa anaenda kunandi ku cover space kubwa sana pembeni mwa uwanja. Mwangalie Dickson Job. Na ndio maana mwalimu kuna muda anamtumia kama fullback wa kulia. Ana uwezo mkubwa sana kuja kunandi kuja kucover eneo kubwa sana la uwanja. Hicho ni kitu ambacho ukimwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto na Khalid Aucho siku ile walikuwa wakifanyi. Yacouba Songne alikuwa anapokea mpira pembeni, yuko free, anafanya dribbling moja, ni kosa kwa sababu football ni mchezo wa muda na nafasi. 1 2 3. Anaingia. Akishaingia anajaribu kufanya nini? Kuja kupiga V pass. V pass, Young Africans wanaruhusu goli. Mwisho wa siku wa off Njikola anachukua ujiko. Kwa kwangu mimi kwenye eneo la kiufundi ukimtathmini Gamondi, kuna baadhi ya vitu alikuwa anajaribu kuviinject ili kupata zile form za wachezaji kutokana na msimu uliopita. Hata duo ya Stefan Aziki, Pacome Zouzoua na Max Nzengeli msimu huu ilikuwa haionekani. Wamemletea Chama, inabidi atafute namna yoyote ya kumuingiza Chama ili atengeneze duo nyingine tofauti. Bado ikawa ni ngumu. Sijui bila vizuri. Kwa hiyo bado kulikuwa kuna muda, kwa sababu ndio kwanza mechi ngapi? Mechi 10. Umeona zimepita, lakini bado hata klabu bingwa haijaanza. Unamfukuzeje?
Unamfukuza kwa sababu gani? Kisa kapoteza mechi mbili? Haya basi acha hivyo. Msimamo wa ligi, Simba Sports Club ndio wanaongoza alama 25 kileleni. Young Africans wa pili 24, kazidiwa alama moja. Yaani kwenye eneo la kiufundi wewe unamfukuzaje huyu mtu?
Kabwe, unaenda unaiona Young Africans inapitia kile ambacho imepitia Simba ambapo walitoka kufungwa bao 5 na Yanga wakamfukuza Robertinho, wakachanganyana pale kati. Unaona hiki kienda kutokea?
Ndicho ambacho nachokiona. Na Yanga kiukweli baada ya vipigo viwili wamechanganyana hapa katikati.
Wamevurugika,
Wamechanganyikiwa,
wamechanganyikiwa, wamepagawa.
wamepata mgagaziko. Yaani kwa kifupi wako hovyo. Sijui mla vizuri. Na sio tu Gamondi, nimesikia mtendaji mkuu Andre Mtine na yeye yupo kikangoni. Sijui tunaelewa vizuri. Lakini pia nimesikia kwamba hakuna maelewano kati ya uongozi wa juu wa Young Africans na baadhi ya viongozi wa chini. Kwa maana ya kwamba kuna mmoja ndo ameshikilia maono ya timu kiasi ambacho ana uwezo kufanya maamuzi. Huyo mmoja mimi sitaki kukutajia, wewe unamjua. Kiasi ambacho akiamua kufanya maamuzi anafanya tu anavyotaka yeye. Sisi tunaelewana vizuri. Sasa kwenye engo kama hiyo, ukiona klabu ishaanza kujivuruga hivyo, kuna huko mbeleni kuna uelekeo wa kutokufanya vizuri kwenye michezo inayofanya nini inayofuata. Na nakuhakikishia bwana Aisha, tupo hapa. Yanga waombe washinde mechi ya Al Hilal. Ila kama watafungwa mechi ya Al Hilal, na kiukweli Al Hilal ni moja kati ya timu ngumu na wapo vizuri, ya of course wana kocha mzoefu, wana wachezaji wengi ambao wana talent, wakina Aime Tendeng, moja kati ya wachezaji bora sana.
Ibenge kasimama pale.
Sijui umeelewa vizuri?
Sasa Kabwe
Wakina Mohamed Abdurrahmani. Kama watafungwa hiyo mechi, hili tunaloliona linaweza likawa ni dogo, tutasikia mengi zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi, wala bila kupepesa macho, Young Africans wamejichanganya, waombe.